Yes, wapenda burudani ile siku nyingine kuweza kupeana michongo na taarifa mbalimbali ambazo zina trend kupitia platform ya Instagram. Ndio hii hapa imekuja tena. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Lakini pia vile vile kama bado hujanifollow, kama bado hujaifollow account ya Instagram pia ya Thinkers TV, make sure unafanya hivyo. On Instagram andika Thinkers TV ili tuende sawa zaidi kuongeza wanafamilia na harakati kama hizo. So chapter ya kwanza Insta story inafunguliwa na msanii ambaye tayari ameshajivisha na kuvishwa na kuitwa kuwa yeye ni msanii bora, na imethibitika hiyo hapo jana baada ya kupewa tunzo ya kuwa msanii bora Afrika. Lakini pia vile vile baada ya kufanikiwa tu kuchukua tunzo ya msanii bora Afrika kupitia tunzo za MTVE 2019 MI, msanii Burna Boy jana pia alikuwa na show yake mjini London, na katika show hiyo bana aliweza kufanikiwa kujaza uwanja wa CCE Arena na hivyo pia kumfanya aweze kuandika historia nyingine upya duniani. Na hiyo huo ukumbi ambao umetengenezwa mwaka 1934 kwa mara tarehe 25 Julai unajaza watu takriban 12,500. Imagine arena ambayo inajaza watu 12,500 kwa msanii kutoka Afrika awajaze, yani kiasi cha kwamba unasema yes, alikuwa na deserve. Na jana pia hiyo hiyo ameweza kushinda tunzo ya msanii bora Afrika kupitia tunzo za MTV MI 2019. Congratulations kwa Burna Boy, miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa na hits kama ya Angelina, na ukija kibongobongo amefanya ngoma na Harmonize, akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu kizuri na alichokifanya kilikuwa kina deserve kabisa kuweza kupata tunzo ya msanii bora Afrika. Na chapter nyingine ya Insta story inafunguka kwa mwanadada kutoka 255 Tanzania kupitia kwenye kiwanda cha Bongo Movie, anaitwa Irene UWOYA. Amekuja na trend ya kwamba yeye muonekano mzuri wa ngozi yake ambayo inavutia, nyororo na tamu ni kutokana anaoga maziwa. Hebu imagine mtu anachukua maziwa kabisa yani. Maziwa yani maziwa. Let's say anachukua labda lita ngapi ili amtoshe kuweza kuoga kwa mwili ule ulivyo, kupenya sehemu zote. Anachukua tu lita labda 15, au sio? Anaingia nayo bafuni. Imagine anajimwagia kopo la kwanza. Sasa najiuliza na mimi anatumia sabuni gani wakati anaoga na maziwa? Imagine maziwa yanapenya kwenye kila kona ya mwili, yanaenda huku juu kwenye maziwa Nyasa, chini yanaoga na maziwa ili tu ngozi iwe laini. Na amefunguka hayo baada ya kuwa alikuwa anafanyiwa interview na Zamaradi TV, akaamua aweze kuulizwa hilo swali na kulijibu direct kwamba mimi ili mwili wangu watu wanavyoona hivi natumia maziwa kuweza kuoga. Sasa wewe pia kama unataka mwili wako uwe nyororo kama Irene UWOYA bana, tumia maziwa. Kama ni fresh, kama ni mtindi, utajua mwenyewe. Hiyo ni miongoni mwa story ambazo zimetrend, wanazengo wakaja na comment kibao chini, inakuwaje anafanya vitu kama hivi na harakati kama hizo, kwani siku na mafuta mengine. Lakini mwisho wa siku hilo ni jambo ambalo yeye ndio analifanya kuhakikisha inalinda ngozi yake kuonekana bado yuko king nasty, I need you, I love you. Hiyo ni story ambayo pia imeweza kutrend kupitia platform moja tu ya Instagram. Tiwa Savage baada ya kuwa miongoni mwa watumbuizaji kwenye tamasha la Wasafi Festival 2019 hii ambayo itafanyika Novemba 9. Leo ni Novemba 5, zimebaki siku 4, itakuwa ni Jumamosi. Can't wait kuona the way itakavyokuwa. So Tiwa Savage kutokea Mavins kule Nigeria ni miongoni mwa wasanii pia ambao wameweza kujoin na team kuweza kutumbuiza kwenye tamasha hili. So wasanii wa Wasafi Festival kuweza kuperform wanazidi kumiminika na harakati kama hizo. So let's wait and see tuone what's happened, what's trending, what's going on. Story nyingine ya 255 ambayo imetrend leo kwenye platform ya Instagram ni kuhusiana na Mwalimu Zahera, miongoni mwa makocha wa Yanga Africans ambaye anaifundisha. Tunafahamu kwamba Yanga walikuwa Misri Jumapili ya jana, na baada ya kucheza na Pyramids kuweza kupigwa goli 3, ambapo hiyo kuna watu ambao walisema ni ulikuwa ni utabiri wa mapema toka saa 10 baada ya Simba kushinda goli 4, wao walitabiriwa kwamba watafungwa goli 3, lakini mwisho wa siku goli ambazo zimefungwa bwana, watu wengi wakaanza kulaumu Mwalimu Zahera aondoke hivi na hivi, mashabiki wakaanza kung'ang'ana, lakini mwisho wa siku Mwalimu Zahera akasema, mnadhani Yanga ndio ya kuifunga Pyramid ya Misri? Hilo aliuliza swali neno Mwalimu Zahera, mnadhani Yanga kuweza kuifunga Pyramids? Trending story ambayo ilikuja na comment nyingi sana chini, Hasa mashabiki wakasema kwa nini Yanga sasa hivi tumekuwa hivi? Ukiangalia ligi soka Tanzania bara, Vodacom Premier League hii mambo yanasuasua, mnyama anazidi kuongoza, kwa nini? So mwisho wa siku akasema ngoja tuone uamuzi utakaotoka, basi inabidi tukubaliane nao, lakini mwisho wa siku tunahitaji kikosi chetu cha Yanga kiweze kurudi pale ambapo kipo. Hiyo ndio story ambayo tumefungia kimichezo michezo katika siku hii ya leo. Mimi naitwa kutana tena kesho kwenye Insta story za siku nyingine. Naitwa Ali Kashmiri Pota Kitaa. Till next time, bye bye.